Harambee! Mheshimiwa Rais, karibu sana hapa Kisii. Mheshimiwa Rais, sisi kama viongozi tuko nyuma yako, na sisi tumesema kwamba ile safari ambayo unataka tuende tushikane pamoja na watu ya ODM, sisi tuko hapa. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, wewe umetupangia masuala ya maendeleo. Sisi kama viongozi wa Kisii tunataka kukuambia asante sana kwa yale yote maendeleo ambayo umetupatia, na hatujawahi kuona maendeleo kutoka dunia hii itengenezwe. Mheshimiwa Rais, nikimalizia, wewe umesema kwamba hii barabara tutaanza kutengeneza ya dualing. Ninaomba hii barabara, kwa sababu biashara nyingi inafanyika hapa, tuweze kuongezewa, ipanuliwe, tuweze kutengeneza barabara ya dualing. Harambee! Wacha tusalimiane kwa hewa. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Osoro.
Kisii hoye! Nkwani yango igonya mondoche nkwani yango. Yango. Asante sana. Your Excellency, tunashukuru sana kwa kuja hapa. Tuliketi chini pamoja na gavana wetu na wabunge ambao tuliketi tukakubaliana na wao. Tukakuja tukakuona. Gavana akaomba soko. Gavana akaomba barabara ya Nyanchwa na hizo area zingine pamoja na stadium. Wabunge ambao wako hapa, Nyaribari Chache akaomba barabara, akapewa barabara mbili ambazo zinaanzwa. Mheshimiwa Nyakundi akaomba barabara, akapewa. Waheshimiwa wengi ambao wako hapa, Nyaribari Masaba akaomba, akapewa. Ukauliza sasa hizi constituencies zingine hawataki sijui majina ya barabara zao. Hakuna mbunge wa hizi constituencies zingine anaweza leta majina yao. Ikakuwa bahati mbaya hakukuwa. Sasa wale ambao waliketi kwa hiyo meza wakaleta maendeleo. Tukaja hapa nyumbani tukaanza kupigiwa kelele, oh, gavana sijui amepeleka nini kule, oh, Osoro amepeleka sijui nini kule. Sisi leo Kisii tunatangaza kitu moja. Maneno ya kura na siasa ni 2027 August. Sasa hivi ni wakati wa maendeleo. Upende usipende, rais ni William Samoei Ruto. Iko sawa, iko sawa. Na vile naonelea, vile naona vile tunaendelea hivi na kule mbele, na hii maendeleo ambayo inaendelea, onya na onya ni gae county e option ishi BC afadhali omogabano yagenderere gochimotwaria. I am telling you, onye option no mugakori ore gotosirie nchire ng'ao, afadhali omogabano yagenderere togenderere gochimotwa mbare ngabanchira mang'ana ayo togenderere. Onye option nere yo, because we must be very honest. Ya mwisho, Your Excellency, siasa saa hii imefika, watu wameanza kuzungumza maneno mingi juu ya IEBC. Wengine jana walienda wakakutana wakaketi kwa boardroom, alafu wakaandamana kwenda kwa IEBC. Wewe ukatoka ukaenda mkutano Makueni ya kuona vijana. Leo tena wameamka wamekutana kwa boardroom, wameenda kuongea na media. Wewe umekuja kuzungumza na wananchi hapa. Tena jioni watakutana wakunywe chai, tena waende kuitisha radio media interview na waandike Facebook. Wewe unatoka hapa unaenda Kilgoris. Tena kesha asubuhi wataketi tena wakiandika ni strategy. Na historia ya Kenya hii inaonekana tu kwamba hakuna kura iko katika IEBC. Kura iko kwa wananchi. Kwanza hamuna candidate. Munaketi kudiscuss your candidate. Na munataka kubishana na mtu ambaye yeye mwenyewe ni candidate. Pili, hamjajipanga hata na maneno ni chama gani mnasimama. Wengine mko na chama za kitambo, na historia ya Kenya inaonyesha KANU ilikuwa ikaongoza, wakati kiongozi alitoka KANU ikakufa. PNU ikakuja ikaongoza, wakati kiongozi alitoka hiyo ikakufa. Mheshimiwa Rais, mkakuja na TNA yenu, sijui ilienda wapi. Na wewe pia ulikuja na URP, sijui ilienda wapi. Na sasa hivi wengine wakakuja sijui na Jubilee, na nyinyi mnajua mahali itaenda kwa sababu kiongozi aliondokea, na hivyo akienda anaondokea. Na ndio maana sisi chama ambayo ni tawala cha UDA tumeshikana pamoja na ODM kwa sababu ya 2027. Na nyinyi tunawa challenge watu wa opposition, badala ya kucomplain juu ya IEBC, juu ya referee, anzia mtu huanza namna hii. Mtu huanza number 1, agenda. Agenda kwa wananchi ni gani? Number 2, watu unaketi chini unasema candidate wetu ni mgani? Alafu number 3 unasema nani atakuwa referee. Sasa mnaanzia referee, hamuna chama, hamuna candidate, hamuna nini. Kwendeni huko bwana.
Iko sawa, iko sawa. Hebu nionyeshe mikono ya William Samoei Ruto, nionyeshe mikono ya William Samoei Ruto. Asante sana, thank you.
Kundi. Huyo kijana wa kutoka hapa Kitutu Chache North.
Asante sana. Abantu ba minto mbiyamore. Mbiyamore naende. Onje tobwate ndamwamu nkwani yango iga, nkwani yango iga, nkwani yango iga. Kwanza kabisa Mheshimiwa Rais, mimi nataka kukaribisha hapa Kisii, nikuambia asante na asante sana kwa sababu ya kukuja hapa kwa sababu ya maendeleo. Mheshimiwa Rais, mimi nataka kukuhakikishia na nikuambia kwamba hawa watu wa Kisii kitu ambacho wanataka kwanza ni mambo ya maendeleo. Tumepanga maneno ya soko, umepanga maneno ya barabara, umepanga maneno ya mashule, umepanga maneno ya SHA, umepanga maneno ya Nyota, umepanga. Mheshimiwa Rais, mimi nataka nikuhakikishie, you will have been vindicated as the leaders of Kisii. Hawa watu walikuwa wanatutusi kwa sababu tulikuwa tunakuja kuomba maendeleo. Maendeleo haya yote sasa yanaonekana. Kama ni barabara zetu zinaonekana, kama ni cancer center zinaonekana. Mheshimiwa Rais, we will continue supporting you for the sake of the people of Kisii, because we know that is the right thing to do and that is what the people of Kisii want. Mheshimiwa Rais, ya pili, vile umepanga maneno yetu ya chama ya UDA, mimi kama treasurer wa chama ya UDA, chama kubwa kabisa katika taifa la Kenya, sisi tutashirikiana na wana ODM ambao wako hapa, kwa sababu sisi tunaamini ya kwamba ni vyema kuleta nchi hii pamoja kuliko kutenganisha nchi kwa masuala ya kimsingi, kwa masuala ya kikabila, kwa masuala ya mambo machafu. Sisi tutashirikiana na tutafanya kazi pamoja na wewe na viongozi wote, and I am sure in 2027, kwa sababu umepanga maneno ya maendeleo na maneno mengine yote, hii chama yetu ambayo tunashirikiana na broad based ya ODM, sisi tutashinda mapema saa 12, kwa sababu hawa watu hawana plan, hawana mpango, hawana form, hata hapa hawakuji kuongelesha wananchi. Sisi tutazidi kukuja hapa kuongea na wananchi na tutazidi kuwasaidia. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, tukitoka hapa, Mheshimiwa Rais, mimi nataka uongee na hawa watu wa soko. Kuna hii vibanda hapa Mheshimiwa Rais, sioni kama inakaa vizuri. Wale watu wakuje wajengee hawa vibanda vizuri na warudi kwa hiyo vibanda mzuri ambaye inaonekana vyema. Sina mengi ya kusema, mimi nasema tushirikiane na tuzidi kufanya kazi na Mheshimiwa Rais. Wangapi wanasema two time ya Mheshimiwa Rais? Mbalengala wote two time ya Mheshimiwa Rais.